Askari wetu wa doria ambao walikuwa ndani ya boti ya polisi walitilia mashaka moja ya boti za wavuvi na walipojaribu kuisimamisha walikimbia au wajaribu kuongeza kasi, lakini kutokana na umahiri na umadhubuti na wepesi wa boti yetu hawakuweza kufika mbali na walikamatwa. Walipokamatwa, boti ile ilipekuliwa na ilikutwa imebeba magunia 7 na vifurushi 2 vya bangi. Magunia hayo yanakadiriwa kuwa na uzito usiopungua kilo 300 kwa ujumla. Sasa hivi tunakamilisha upelelezi, na baada ya kukamilisha upelelezi ambapo ni pamoja na kupeleka majani yao ya bangi kwa mkemia mkuu wa serikali, watuhumiwa wote wale watatu watafikishwa mahakamani. Kwa kuna jumla watuhumiwa watatu ambao tunaendelea nao na upelelezi, kwa kuwa bado tunataka kukamata mtandao mzima wa uuzaji, usafirishaji na upokeaji wa madawa ya kulevya. Hatutataja majina ya watuhumiwa wale kwa sababu tunataka kuzuia wale wasafirishaji wenyewe au carriers, lakini vile vile wanaopokea wale receivers, watumiaji na wazalishaji. Kwa hiyo tunataka mtandao wote huo tuunase, na hiyo ndio njia pekee ya kuona kwamba kilimo cha bangi pamoja na usafirishaji wake na utumiaji wa bangi tunauzuia hapa kwenye mkoa wetu. Najua tulipodhibiti njia ya nchi kavu, hasa hasa barabara pale maeneo ya Magu ambapo kuna vizuizi, hawa wauzaji na wasafirishaji wa bangi wanataka kubuni mbinu nyingine ya kupitisha mizigo yao kupitia kwenye njia ya maji. Kituo hiki cha polisi wanamaji hapa Mwanza kwa kiasi kikubwa majukumu yake yametimizwa vizuri. Kwanza, usalama wa vyombo vya majini ambavyo ni vya abiria pamoja na mizigo vimeimarishwa zaidi, lakini vile vile doria kupambana na wahalifu mbalimbali na wenyewe umeongezeka. Vile vile uokoaji wa watu panapotokea majanga mbalimbali umeimarika. Kwa hiyo kikosi hiki kwetu ni kikosi muhimu sana katika shughuli mbalimbali za kutekeleza majukumu yetu kama jeshi la polisi. Na kama unavyojua kazi yetu kubwa ni kuona kwamba mali za wananchi pamoja na maisha yao yanakuwa chini ya mikono salama, na dhamana hiyo tumepewa sisi jeshi la polisi.